Mechi ya mwisho kuzungumza na mzee wa mashuka ilikuwa ni Simba dhidi ya Ihefu. Maana Ihefu walikuwa nyumbani, unaweza kusema ni Ihefu dhidi ya Simba, na katika mazungumzo yao walifanikiwa kuzungumza neno wazee, na lilikuwa linawalenga wazee wa Simba kwamba wanaweza wakatoweka kulingana na matokeo ambayo Simba inaendelea kuyapata. Wazee Dei ndani ya Yanga wamepewa dhamana hiyo kwenye mchezo huu na msalia wa siku moja sasa kuifikia siku husika ambao hivi sasa yamebaki masaa kadhaa kuelekea mchezo huo. Zee la mashuka, zee la kutuni, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Mambo yanakwenda swadama.
Freshi. Salama kabisa, salama swalimini.
Baridi hii mashuka ndo mahala pake.
Ah, sasa unajua tena watu walikuwa wananicheka ila kesho watakoma.
Walikuwa waelewi maana kujifunika.
Walikuwa ile maana ya shuka maana yake nini? Sasa maana yake ninaanza kuonekanika. Kwa hiyo na maana ukiangalia tarehe 5 mwezi wa 11 na hapo ilikuwa hivi hivi. Alafu mimi shuka langu nini fresh, watu wakala tano. Sasa kesho ndo kimbembe zaidi.
Sasa
Lakini kwanza kitu kimoja mimi niwasitikie wana Simba, japokuwa kwamba niwafanyeje? Niwasikiti hivyo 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 hivyo.
Wasikitikie. Msema kuwasikitikia.
Bwana, sasa sikiliza nikwambie. Hapa tutarefusha. Wewe, vipi? Sasa cha msingi ni kimoja.
Kwani unataka kusema nini?
Bwana,
Unataka kusema nini? Hicho unataka kusema nini?
hivyo hivyo.
Hem tuambie.
Ujue sometime kuna mtu sasa hivi simuoni.
Nani?
Alikuwa anaitwa Nyota Tatu, namjua?
Nyota tatu. Nyota tatu?
Nyota Tatu. Shabiki wa Yanga Nyota Tatu.
Au huyo simfahamu.
Au namjua vizuri sana. Sema Masai.
Masai.
Masai ambaye alisema kwamba naenda chooni, kuna mtu akaniambia akasema lete nikushikie simu.
Tulifanya naye interview.
Ana imani kwamba labda huko nyuma huko. Huko nyuma anakaa Chanika huyo.
Anakachanika.
Anakaa Chanika, shabiki wa Yanga kindakindaki. Na imani kwamba ni anaitwa Nyota Tatu kwa sababu anaongeaga Kimasai.
Ah, sawa sawa, sawa.
Ushampata. Kwa sababu unajua kwamba kinananza kwamba hiyo hiyo. Kwa tuwasikie kwanza kitu kimoja wana Simba, kwa sababu sasa hivi inaonekanika kwamba ishakuwa ni kama yani ukiangalia siku ya kesho, yani kama inaenda kwenye majonzi fulani hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi mpaka ninavyoongea hivi, mimi 100% sidhani kama kuna mwana Simba ambaye anaiombea mazuri Simba.
Kwa nini?
Yaani mimi mpaka mimi mwenyewe sometimes unaweza ukakaa ukafikiria ukasema hivi hawa watu wanachokifanya nafanya vitu sahihi.
Wamefanya kitu?
Kitu walichokifanya hawajawatendea haki mashabiki wa Simba.
Ni nini hicho ambacho?
Ina maana sasa inaonekanika kwamba yani vitu vinavyofanyika kwamba yani ni vitu ambavyo kwamba yani tuseme vitu vinavyofanyika kwamba yani wanajua wanachokifanya. Yani wanajua wanachokifanya. Sio, unanielewa?
Mbona tuzungusha mzee wa mashuka, unatuingiza kulia, unatuleta kushoto,
Yani ndio maana naongea kwamba ni wanachokifanya sielewi wanafanya kitu gani. Ujue mpaka sasa hivi mimi na imani kwa kesho kuna shabiki mmoja tunaweza tukamkosa uwanjani kwa ajili ya burudani. Yaani kuna shabiki mmoja kesho tunamkosa uwanjani kwa ajili ya burudani.
Shabiki gani huyo ambaye?
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wana Simba inaonekanika kwamba ukitaka kuongea tu kitu kidogo tu tayari watu wanaanza kufikiria vibaya.
Kuna mtu amefikiriwa vibaya?
Kwa ina maana sasa hivi tuambie wana Simba, sasa hivi hata wote wanaoishabikia Simba, yani inabidi sasa waseme uongozi oye. Yani ina maana kwamba yani sasa hivi wana Simba inabidi kila mmoja amsifie Mangungu, kila mmoja amsifie Teageni, kila mmoja amsifie, yani usifie uongozi wote kwa ujumla kwamba wanaupiga mwingi.
Ukiona kwa mantiki
Si unanielewa? Yani sasa hivi wana Simba inabidi wauambie uongozi kwamba mnaupiga mwingi.
umeona nini? Hem tanabaisha ili tujue kile ambacho unakusudia kukizungumza.
Ujue na yani nasema hivyo kwa sababu gani? Yani mnaongea tena kwa uchungu zaidi. Kwa sababu uwezi ukamchukua mtoto wa mtu aliyeipenda timu kwa mapenzi yake na kuanzisha tawi la Simba pale Karume, yeye ndio mwanzishi na viongozi wale kawaita yeye. Alafu sasa leo hii anaongea kitu na kuja kusema kwamba anaipotosha Simba.
Anapotosha.
Na maana ndo wanavodai. Kwa sababu unafikiri sasa wewe GB 64 kukamatwa, akakamatwa kwa misingi ipi? Sasa hivi inabidi sasa wana Simba wapaze sauti, waandamane kwanza kitu kimoja. GB 64 kawekwa ndani kwa misingi ipi? Ina maana kwamba watu wasiongee ukweli?
Wewe tena unachochea kwako, andamane
Inabidi waandamane kwa sababu wamtetee GB 64. GB 64 naongea vitu vya msingi ambavyo kwamba inatakiwa vijenge timu yao ili ikae sawa. Lakini sasa Mungu atawalipa.
Kwenye hili.
Kwenye hili Mungu atawalipa. Na ndio maana nasema kwamba mpaka sasa hivi hakuna mwana Simba ambaye ana imani na ushindi wa kesho. Anaona bora wafungwe.
Lakini sijaona taarifa ambayo imetoka ikihusisha uongozi pamoja na jeshi la polisi. Sasa mbona hapa mna coordinate dots ambazo bado hazijatolewa taarifa?
Sasa ni kwamba sasa ina maana kwamba yeye ina maana kajipeleka mwenyewe.
Lazima kuwe kuna sababu ya yeye kuwepo.
Ina maana sasa sababu sasa labda tufanye kitu kimoja, kesho kabla ya mechi inabidi mashabiki wapenzi tunaoipenda tunazozipenda timu zetu, inabidi twende pale tukapate source ni nini.
Chanzo kikafahamika.
Tukajue chanzo, ndio hata kama tunaenda uwanjani tujue kwamba tumekuja uwanjani lakini GB 64 yuko sehemu fulani kwa ajili ya 1 2 3 kwa ajili ya jambo hili na hili. Lakini sasa tusiende uwanjani wakati mwenzetu tayari ana majonzi. Ujue kuiona Simba na Yanga ni sana kusherehekea sikukuu kubwa sana nchini hapa.
Ndio sikukuu kubwa kwa wanasoka hii.
Yaani kuiona Simba na Yanga ni sawa na kusherehekea sikukuu kubwa. Ambao kwamba ni sikukuu mnasema kwamba hii ndio sikukuu kubwa. Yaani ndio sana, yani kwa mfano kama 8 8 7 7. Ujue hizi sikukuu ndio kubwa kuliko sikukuu zozote, japokuwa watu sasa hivi wanazichukulia kawaida tu.
Ila vijijini zilikuwa siku kubwa sana.
Yaani sio vijijini, yani mpaka kesho. Ila sema sasa kwa sababu wa mjini sisi tunajiona kwamba namna gani vipi downtown kitambo. Yaani ndio maana tunadharau, lakini kwamba ndio yani kwamba inatakiwa kwamba yani hii sikukuu ya Simba na Yanga ni kubwa kuliko michezo yote. Na ndio maana kwamba ukiangalia siku ya Simba na Yanga inachezwa mechi hii, hakuna miingiliano ya mechi.
Moja. Jambo kubwa.
Ni jambo kubwa, yani la kihistoria ambalo likipita limepita.
Unamaliza vipi?
Kwa hiyo maana kwanza yani na maana kwamba ina maana kesho GB 64 haoni mpira wala hausikilizi. Ila haina shida, Mwenyezi Mungu atamjalia atatoka. Matokeo atayapata tu. Ila mpaka sasa hivi nasema kwamba wana Simba poleni kwa sababu yani ni kuwapa pole kwa sababu yani psychology wamesha feli kidogo. Kwanza sasa hivi inabidi sasa kwa kesho inabidi tuanze kuwakagua moja moja, sababu kiangalia watu wanaenda na vyombo makazini kule au sio uwanjani, watu wataenda mausafiri yao. Kwa hiyo inabidi sasa hivi yani kiwezekanika sisi wanayanga ndo tuwabebe kwenye vyombo vyetu, wasiende na vyombo vyao.
Shuka unawasaidia kuwafunika au inakuwa vipi?
Ilishuka sio kwamba nawasaidia kuwafunika. Ilishuka kwamba kuna baadhi ya watu mashabiki wa Simba huwa wanakuwaga ni sio waelewa. Kwa sasa hili hapa huwa linasababisha nako wanapoteza uelewa zaidi.
Linawavuruga zaidi.
Linawavuruga. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni hapa kesho wanaenda kuvurugika zaidi na zaidi. So ukiangalia kesho hii tunaona hii njano. Sasa kesho naenda na kijani.
Kesho ni kijani.
Kesho ni kijani.
Ndio mtoko wa mzee mashuka.
Kwa sababu ukiangalia naenda kufananisha na pitch. Yani nataka nifanane na pitch.
Watu wakiona wanakaa nyasi.
Watu kiona mbona kwa namna gani vipi na kuaje?
Nyasi zimekaa kwenye
Na ukiangalia kwamba kesho wazee day wamesema wanaenda kutuheshimisha. Na ukiangalia hii kauli ya wazee nilimeanza mimi na imani kwamba nilisema kwamba mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni siku ya wazee.
Bana we.
Bwana, ikaenda.
Imeenda hiyo.
Imeenda. Yani imeenda.
Zela mashuka mwenyewe.
Ilikuwa tarehe 13 nimeongea, tarehe 15 kitu kikaitika.
Wazee day.
Wazee day.
Wamepewa dhamana kwenye mchezo huu. Nadhani ni kwa nini hasa wazee wameaminiwa na wamekabidhiwa mchezo mkubwa, mchezo wa hisia, mchezo wa heshima zaidi.
Ujue sisi wana Yanga, sisi watu bagui. Yaani si kila mtu tunamweka kwenye idara yake. Kwa hiyo ukiangalia sisi vijana tumetawala sana huku, tumempiga tano. Sasa wazee baada ya kuona namna gani vipi walikaa wakafikiria wakasema kwamba nyie mbona mnaonea huruma hawa watu? Sisi tunataka tuwape kipigo kama cha mwaka 1949 walipokula 27 kwa bila.
1927.
1949.
27 bila.
Hizo rekodi wewe umezitoa wapi?
Hizi rekodi wanazo wenyewe wazee, kwa sababu Jafe, hii ndo Yanga.
Wazee wamekupotosha.
Sio kwamba amenipotosha. Ujue nikwambia kitu kimoja, wamesema wanataka kurudia rekodi. Yaani baada ya kesho ndio utaanza kujua rekodi zino. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Tuliwafunga 5-1.
Novemba.
Wakasema hatujalipa 5 bila.
Ile ya 2012.
Ehe. Lakini sasa kuna takwimu moja inakuja kwenye tangazo. Inaonekanika tumewapiga 5 bila. No wakatu
Ilikuwa 68. Ilikuwa 68.
tuliwapiga 5 bila, afu wakanifunga 6, afu wakanifunga 5, afu mimi nimefunga 5-1.
77.
Kwa hiyo na maana ukiangalia kwamba yani wao ndo wamelipa zile 5. Sasa sisi tunataka tukazilipe zile 6.
Oh, pale alipopatikania King Kibadeni Mputa pale. Pale ndo unataka nayo ukapige pale.
Sasa ndo nataka tupike kwenye mshono.
Bana. Sasa mshono wa mwezi wa 11 sasa.
Yani zile sasa wa 11 tunataka tuvuke pale. Kwa sababu sasa hivi kwenye rekodi ya Yanga na Simba, yani sisi ndo tuna rekodi nzuri kuliko yeye. Ukiangalia mpaka sasa hivi yeye ndo Simba ndo katika timu mbovu kwa Yanga. Katika timu mbovu kwa Yanga ya kwanza Simba ndio imefungwa mara nyingi kuliko timu yoyote. Si unanielewa? Yaani ndio imefungwa mara nyingi kuliko timu yoyote. E bwana, salama kabisa. Bwana, hii shule ya Rainbow. Yeye huwa anafanyia kazi zangu za bomba. Kwa hiyo mlivyonipigia simu nilikuwa niko Rainbow.
Okay. Ulikuwa huko.
Kwenye hii hapa.
Okay. Wameenda mjini hao.
Wameenda mjini hao.
Wameenda mjini.
Kwa hiyo umeona ukiangalia rekodi za Simba na Yanga, Yanga kafungwa, yani Simba kafungwa mara nyingi na Yanga. Kama sikosei ni kama tunaenda kufika, yani kwa kesho tunaenda kufikisha kama mara 50
Ya kumfunga mnyama kwa mujibu wa takwimu za
ya kumfunga mnyama. Sale na imani sale ziko 39 au 40. Ila yeye kanifunga mara 31.
Na wewe umemfunga mara ngapi?
Yaani mara 40 na zaidi huko. Magoli mpaka sasa hivi nimefunga 129. Yeye kanifunga magoli 91.
Takwimu hizo sasa zinaongea.
Takwimu hizo zinaongea. Kwa sasa mtu anapokuwa anaongelea kwamba si kubwa kubwa kubwa, kubwa ni Yanga. Hii ndio timu kubwa Tanzania. Hawa wengine basi ndio wanataka kuibuka kuanza kufuata nyendo za Yanga. Lakini Yanga ndo baba lao. Sasa kesho tarehe 20 Mwenyezi Mungu akitupa uhai, panapo rehema za Mwenyezi Mungu tukijaliwa.
Nimezungumza na ndugu yako, mara nyingi hupenda sana kumtaja kwa maana ya Mikoi Kisugu. Na yeye ameamua kuziacha dakika 90 zizungumze. Sasa wenyewe wanakuambia usinene ukamala, lakini wewe naona unanena unamala.
Sasa uzuri kwamba sisi wanayanga sisi hatutaki kuanza kuingia kwa wasiwasi. Ujue wao hawezi wakamaliza kwa sababu kutokana na kikosi walichokuwa nacho. Yaani kikosi walichokuwa nacho ndio maana hawezi kumaliza dakika 90. Bwana.
Mbona kwanza umepoa ghafla, yani naona mzuko umepanda umeshuka ghafla, yani wa.
Yaani kuna kitu nakifikiria lakini bado siakijaja kichwani vizuri.
Kipi hicho?
Yaani kuna kitu nafikiria.
Maana ulikuwa vizuri tu, umetamba hapa vizuri, lakini umemtaja Mikoi Kisugu naona kama umevurugikiwa.
Shida ni kwamba sio kwamba Kisugu hawezi kunivuruga mimi.
Wewe.
Si unanielewa?
Kwa nini asikuvuruge?
Kisugu kunivuruga mimi hawezi. Kwa sababu katika mtu ambao kwamba anaonekanika kwamba ni sijui tuseme sijui nini, yani yeye anataka kuja kwenye umongolo lakini anatoka. Ila lakini kwamba tumsamee tu kwa sababu chaguo alilochagua sio. Ujue sisi yani kwanza sometimes unaweza ukakaa ukajiuliza, hivi unazaliwa eti unasema unaipenda Simba kwa misingi ipi? Eti unazaliwa tu eti mimi shabiki wa Simba.
Kwa nini umeipenda Yanga kwa misingi ipi?
Mimi nimeipenda Yanga. Swali zuri sana Jafe, ulisomea wapi? Mimi nimeipenda Yanga kwa misingi mizuri kabisa ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika ndio ilisababisha mpaka leo tunaishi kwa uhuru. Bila Yanga, narudia, yani bila Yanga tusingekuwa tuna uhuru hapa Tanzania. Vile vile tena Yanga hiyo hiyo imesababisha Zambia wakapata uhuru.
Si unanielewa? Tena Yanga hiyo hiyo imesababisha South wakapata uhuru. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa mantiki nyingine kwamba Nyerere hakukosea kuiweka hii timu kwamba ndio, yani hakukosea kuiweka Yanga kwamba ndio timu ya kwa hiyo la mwisho na la kumalizia kwamba kesho tarehe 20. Kesho tarehe 20 ni nini? Ni Wazee Day. Kitawaka. Goli 8 zipo.
Utatoka na mtoko gani? Hem, tumalizie maana kwa Stefani Azizi tuliona ulikula hela ya mtu. Hapo unatoka vipi? Mtoko wa
Hapo sasa kwa mpaka kesho ndo tutaangalia kwamba nakuja na staili gani, kwa sababu naweza nikakwambia staili sasa hivi afu nikaa niko tofauti, kwa sababu mimi ni mtu wa kuchange.
Au utapiga ile Allah.
Tuombe uzima, tuombe uzima, tuombe uzima.